Nyinyi mnanielewa? Kisumu Dala, mnanielewa? Jambo la nne, mimi nimekuja hii Kisumu ni program yetu ambayo itapatia hawa vijana ajira, program ya affordable housing ambayo iko hapa leo. Mimi naenda kuanzisha program ya Lumumba hapo, tunajenga nyumba 2,300 hapa Lumumba. Hii Kisumu yote, Kisumu County, tunajenga nyumba 10,000 Kisumu County. Nyumba 2,300 naenda kuanzisha leo, alafu itafuata hiyo ingine, ifuate hiyo ingine. Na mimi nataka nyinyi vijana wa Kisumu, hiyo kazi ambayo iko pale, tunahitaji vijana karibu 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Kisumu mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Mko tayari? Tunahitaji architect, tunahitaji surveyor, tunahitaji quantity surveyor, tunahitaji electrician, tunahitaji mason, tunahitaji carpenter, tunahitaji steel fixer, tunahitaji transporter, tunahitaji mtu ya kufanya accounts, ya kuhesabu pesa ya kulipa watu. Tunahitaji watu wengi. Nyinyi vijana wa Kisumu mko tayari kwa hiyo kazi? Mko tayari jameni? Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Very good. Jambo la nne, la tano, mimi nimekuja hapa Kisumu ni maneno ya masoko. Mimi nilikubaliana na mama mboga ya kwamba wao pia watafanya kazi mahali kuna heshima, maji, stima na usafi. Niwatangazie watu wa Kisumu, tunawajengea saa hizi soko 12 mpya hapa Kisumu County, ndio wakulima wetu wapate mahali ya kupeleka bidhaa zao wauze, na wale traders wapate mahali pazuri pa kufanya biashara yao. Na hiyo masoko itakuwa na cold room, itakuwa na storage, itakuwa na mahali ya kusaidia kwa value addition, ndio tuongeze mapato ya wakulima na tuongeze mapato ya wafanyibiashara. Kisumu, mnanielewa jameni? Mnanielewa? Vile vile mimi leo naenda kuanzisha hospitali kubwa ambayo tumewajengea watu wa Kisumu. Hiyo hospitali tumejenga na karibu milioni 800 na nimekamilisha hivi juzi. Leo naenda kuifungua rasmi, na itakuwa ni hospitali itasaidia watu wa Kisumu na watu wa Kenya. Tunaelewana watu wa Kisumu? Mimi nawauliza, hapa inaitwa nini? Watu ya Kondele. Oh. Oh. Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi. Ah, bala, bala. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Eh? Haki ya Mungu, nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mkiendelea kunitesa nitawashtaki kwa Baba, na mkizidi nitawashtaki kwa Mungu. Sasa watu wa Kondele, sawa sawa, si mimi nilikuja hapa, si mnajua vile mlinifanya? Eh? Hata sikuamini ni nyinyi. Yaani nyinyi huwa wangwana namna hii? Hapana, hapana, hapana. So mimi nawauliza sasa, mimi nawauliza watu wa Kondele, sasa tumekubaliana, si namna hiyo? Nataka mnisikize kwa makini, nataka mnisikize kwa makini. Sasa sikizeni, mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba tumekubaliana Ya kwamba ile siasa ya zamani, siasa ya kutugawanya, siasa ya ukabila, siasa ya kutengana, jameni, hiyo siasa tuwache nyuma, tuungane, tuwe kitu kimoja. Mimi nawauliza kwa heshima watu wa Kisumu, mnakubali tuungane jameni? Mnakubali tushirikiane? Mnakubali tufanye kazi pamoja? Ndio juzi mliona nimetengeneza serikali na baraza la mawaziri ya kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali mirengo ama chama ama community ama kabila, kwa sababu sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja, with a common destiny, watu wa taifa letu la Kenya. Na tumekubaliana ya kwamba tuungane jameni, tufanye kazi pamoja. Sasa mi nauliza nyinyi, vile tulikubaliana na baba, tulifanya makosa ama ni sawa? Ni sawa ama si sawa? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee kuunganisha Kenya, tukae pamoja kabisa. Na tumekubaliana sisi wote tena ya kwamba Prime Minister Raila Amolo Odinga, na tumekubaliana kama Wakenya, serikali ya Kenya mzima, Wakenya wote pamoja na bara letu la Afrika mzima, tukiongozwa na jumuiya ya East African Community ikiunganishwa Uganda, kule Tanzania, kule DRC, kule Rwanda, Burundi, mpaka kule Somalia. Sisi wote tumekubaliana Raila Amolo Odinga awe kiongozi wa bara la Afrika. Mnakubali jameni, twende hiyo barabara, si ndio? Tuko pamoja. Mwisho, nyinyi watu wa Kisumu, nyinyi mnajua mimi si mgeni kwenu, si ninyi mnanijua? Si mimi nilikuwa deputy party leader wa ODM? Si mimi nilisaidiana na baba? Sasa kama siku ile tulisaidiana na baba, baba akawa prime minister, saa hizi baba akinisaidia hata na mimi niendeshe hii serikali, kuna makosa? Iko makosa? Kwa hivyo tuendelee. Mnasema tuendelee? Tuko na ruhusa yenu na kibali yenu, mtatuombea tuunganishe Kenya. Hebu nione wala anasema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Na mimi nataka nisimame hapa Kondele nimwambie ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga, asante sana kwa kuwa Mkenya mzalendo, mtu ambaye anaelewa maana ya amani, mtu ambaye anaelewa umoja ya Wakenya, kwa kunisaidia niunganishe taifa letu la Kenya. Na mimi nataka nimshukuru sana nikiwa hapa Kisumu for being a Kenyan patriot, for being a great leader, for putting aside our differences so that we can unite the country for the prosperity of our nation called Kenya. Ndugu zangu Kisumu, wacha niwachie hapo, niseme asante sana kwa kunikaribisha, na mimi nataka niwahakikishie sitawaacha nyuma, tutatembea pamoja na hii Kisumu itabadilika kwa mambo ya maendeleo.